Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango almashu ala aljabira, mlango unaozungumzia kupangusa juu ya jabira, piopio au wengine wanaita kitata au bendeji. Na tulianza kusoma hu mlango, leo tunaondokea mata yajibu almasah, wakati gani inawajibika kupaka, ndipo eh? Mata yajibu almasah, wakati gani inawajibika kupaka. Tumeona huko nyuma kwamba inafaa kupaka katika jabira, lakini sasa wakati gani huo ambao mtu inafaa yeye apake? Mata yajibu almashi, wakati gani itawajibika kupaka? Anasema man bihi jaraha, man yoyote yule ambaye bihi jaraha, atakuwa ana jaraha, ana kidonda, au kasrun, au amevunjika kiungo, wa arada alwudhua, halafu akataka kutia udhu, awil ghusla, au akataka kukoga, wajaba alaihi, kinachomwajibikia yeye ghaslu a'dhaihi, ni kukosha viungo vyake. Yaani wewe ukiwa una jeraha au umevunjika sehemu yoyote ile, wajibu asli au tunasema azima, unatakiwa lazima uvikoshe vile viungo. Kama mathalan una jeraha, jeraha lile lipo katika sehemu ya kutawadhia, ya kutia udhu, au lipo kwenye mwili ambapo ulitakiwa ukoge, basi hukumu ya kwanza azima inatakiwa wewe viungo vile uvikoshe. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Tena wala uktadha dhalika tashinul ma, hata kama itapelekea wala uktadha, hata kama itapelekea dhalika kukosha huko, tashinul mai, kuyachemsha maji, kuyapasha moto. Yaani kama mtu ana jeraha lakini ikawa jeraha lile yeye halitadhurika kwa kutumia maji, basi wajibu wake lazima jeraha lile likoshwe ikiwa liko sehemu ya kutawadhia, au likoshwe ikiwa mtu ana wajibu wa kukoga. Tena hata kama itakuwa maji ya baridi ndiyo yatadhuru, lakini maji ya moto hayadhuru, basi wajibu wa kukosha itakuwa uko pale pale, itabidi achemshe maji, lakini afanyeje? Akoshe. Fa in khafa dharar, sasa akihofia madhara kwamba kweli ninacho kidonda, kweli nimevunjika sehemu na natakiwa nikoshe, lakini nikikosha hata kwa hayo maji ya moto kutapatikana dhara bado. Ndio nasema fa in khafa dharar, akihofia kupatikana madhara min ghusli aludhwi almaridhi, katika kule kukikosha kile kiungo kilichokuwa chenye maradhi. Fa in khafa dharar, akihofia kupatikana tatizo dhara, min ghusli aludhwi almaridhi, katika kukikosha kile kiungo kilichokuwa kina maradhi, kwamba akiona nikikikosha hichi wajibu nikoshe, lakini kikikosha nitapata madhara. Bi an tarattaba, kama vile kupatikana ala ghuslihi, kwa kule kukikosha, huduthu maradhi, ikapatikana huduthu maradhi, kuzuka maradhi, kwamba nikikosha kutazuka maradhi mengine. Sasa bi an tarattaba, kama vile kupatikana ala ghuslihi, kwa kule kukosha kwake kiungo kile, huduthu maradhi, kwamba anahofia kwamba kutapatikana kutazuka maradhi.
Au ziyadatu alami, au nikikikosha kiungo hichi maradhi, maumivu yatazidi. Ziyadatu alami, maumivu yatazidi. Au taakhara shifai, au anahisi nikitumia maji nikikikosha, taakhara shifa, itachelewa kupona kiungo hichi, taakhara shifa. Sasa ikiwa kuna hofu hiyo, intakala fardhuhu, utaondoka ule ufaradhi wake, ulazima wa kukosha, ila mashi ludhwi, kwenda kwenye wajibu wa mashi ludhwi, kukipaka kile kiungo almaridhi kinachoumwa, bilmai, kwa maji. Yani na kidonda hapa, kijaraha kwenye kidole kwa mfano, sawa eh? Kidonda hichi madhal nikitumia maji hakileti shida, wajibu uko pale pale, lazima nikitaka kutia udhu nikoshe. Kama nimepata hadath kubwa na lazimika nikoge na jaraha au nimevunjika sehemu, lakini kutia maji ile sehemu ikawa haitaleta shida, wajibu uko pale pale, unatakiwa lazima ukikoshe. Sio kwamba kwa kuwa mtu ana kidonda ndio apake kwenye jabira tu, a. Kama hakileti shida kupatiwa maji, basi wajibu ni pale pale kikoshwe. Hata kama itapelekea kwamba maji yale yachemshe, kwamba ya baridi yataleta shida, lakini ya moto haileti shida, basi atalazimika vipi? Akikoshe, lakini kwa maji ya kuchemsha, maji ya moto yani. Lakini ikitokea kwamba mimi nikitumia maji hapa, nikipatia maji yawe ya baridi yawe ya moto, nachelea kwamba maradhi yatazidi au kutazuka maradhi mengine au litachelewa kupoa ili donda, hapo sasa wajibu unaondoka kwenye kukoshwa sehemu hiyo, unakwenda kwenye kupaka. Sasa itakuwa wajibu ni kupapaka, ni kukipaka. Kuna kukosha na kupaka vitu tofauti eh? Kukosha manake ni kumimina maji yakachuruzika. Kupaka manake inakuwa huchuruziki, unatia maji mkononi, unafanya kufuta pale kwenye kile kijeraha chenyewe au kwenye kile kiungo kilichovunjika. Tuko pamoja? Unatoka uwajibu kwenye kukoshwa, unakuja kwenye nini? Kukipaka. Hiyo nambari mbili. Kwa maji, unakipaka kwa maji eh? Fa in khafa dharar, sasa ikitokea kwamba hata nikikipaka pia naogopa kutaleta dhara. Fa in khafa dharar, akihofia kupatikana tatizo kwa huko kupaka, min almasi, katika kukipaka hicho sehemu, hapo sasa wajaba alaihi, itamuwajibikia yeye an yurbita, afunge ala jarhihi, juu ya jeraha lake hilo, asaba, afunge kitambaa au bendeji. Jamaa, tuko pamoja? Hatua ya kwanza, kijeraha kinatakiwa lazima ufanyeje? Ukikoshe kwa maji. Lakini ikipelekea kwamba nikikosha maji naogopa kutapatikana tatizo, kitachelewa kupona au litatoka tatizo jingine, lakini ikitumia maji ya moto pia tatizo halipatikani, utawajibika utumie maji ukikoshe vile vile, lakini kwa hayo maji ya moto ambayo pengine yatakuwa hayana nini madhara. Ikitokea kwamba nikitumia maji yawe ya moto yawe ya baridi, dhara litapatikana, itaondoka wajibu wa kukikosha, utakuja kwenye wajibu wa kupaka. Unatakiwa sasa ukipake. Bado kule kufunga kidonda kinini bado itakuwa haijaja bado, madhali kama ikiwa kukipaka hakileti shida. Ama ikiwa sasa hata kukipaka kutaleta shida, hapa sasa inawajibika an yurbita ala jurhihi, afunge juu ya lile jeraha, ala jurhihi, kwenye jeraha lake, asaba, afunge bendeji. Akishafunga, au yashuddu ala kasrihi jabira, au afunge ala kasrihi, kwenye kile kiungo chake kilichovunjika, jabira, afunge biopio, bihaithu, katika hali ambayo lakini ufungaji wako wa bendeji lako au piopio lako, la tatajawazu aludhu almaridhi, lisije likapitiliza kwenye kile kiungo kinachoumwa. Bihaithu, huo ufungaji wa piopio lako, ufungaji wa bendeji lako lifungwe bihaithu, katika utaratibu ambao la tatajawazu aludhu, lisije likapindukia likapitiliza piopio lako au bendeji lako, aludhu almaridhu, Likapitiliza kwenye kiungo kinachoumwa, illa li dharurati rabtiha, isipokuwa kuwe na dharura ya ufungaji wake. Yani mathalan kwamba mimi tatizo liko hapa, kwa mfano ndio kwenye jeraha. Sasa ikalazimika kwamba mimi siwezi kutumia maji, nikitumia maji nitadhurika zaidi. Kwa hiyo natakiwa nifunge bendeji hapa, lakini bendeji lenyewe lisipitilize sehemu iliyokuwa ina tatizo, isipitilize, yani iishie mle mle, sio tena ulifunge lifike mpaka huko. Tunaelewana? Lisipitilize kwenye kile kiungo kilichokuwa almaridh, yani liishie tu kwenye kile jeraha, liishie pale pale mbele ya jeraha kidogo, yani bado kuzuia tu kwamba ile sehemu jeraha isipate nini, maji. Lakini usije ukalifunga una jeraha hapa ukafunga dude kutoka huku mpaka huku, halafu ndio ukaja ukasema napaka kwenye hapo itakuwa bado. Lifungwa kwenye ile eneo tu la dharura. Ndio maana wanasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura zinakadiriwa kwa mujibu wa kiwango chenyewe. Kwa hiyo bendeji lako lifike sehemu ile ile ya jeraha, lisipitilize pale likifika mpaka sehemu nyingine ambayo itakuwa haina jeraha. Ndio inasema la tatajawazu, lisipitilize aludhu almaridhu, kile kiungo ambacho kinaumwa kisipitilize pale, illa li dharurati rabtiha, isipokuwa kuwe na dharura ya kulifunga, kwamba pengine yawezekana kwamba ninalo hapa, lakini sasa hapa pengine sina cha kufungia, maana hapa inabidi pengine uweke plasta tu, kibana plasta hapa na hapa tayari ishafanyaje, ishakaa, lakini pengine sina plasta. Tuko pamoja? Na ili kikae ile bendeji langu lazima lifungwe, na lifungaje? Inabidi sasa lazimike nifunge na huku ndo likae. Hapo itakuwa ni dharura. Inda dharura tanqudhu alahkami, Wanasema adharuratu tubihu almahdhurati. Hapo utafunga sasa hata sehemu ambayo itakuwa si yenye kile kijeraha, kwa sababu kwamba unatakiwa ufunge na haliwezi kukaa kama hukufunga kupitia sehemu nyingine. Sijui inafahamika? Haya, itokea dharura kama hiyo, basi utafunga. Thumma, kisha ukisha kufunga bendeji lako au pio pio lako, yamsahu alaiha, apake tu juu ya bendeji hilo au pio pio hilo, maratan, mara moja tu, lakini taummuha, alieneze kulipaka lile bendeji. Kwa sababu unapaka lile bendeji, lakini lienee kupaka. Akisema lienee hakusudii uliroanishe, la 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 la. Kupaka kitu, kupaka ina maana kitu hakiroani. Unapaka bendeji lako, lienee lile bendeji lako au pio pio lako lienee katika ule upakaji. Yamsa alaiha maratan taummuha, apake mara moja tu na lienee lile pio pio lile bendeji. Waljabira au alasaba, na lile pio pio au alasaba au bendeji, la yashtaritu, hakuna sharti taqaddumu tahara, kwamba lazima mtu atangulize tohara ala shaddiha, kwenye kulifunga kwake, tofauti na hofu. Hofu tulipita kwamba ili wewe uruhusike kupaka kwenye hofu, iwe ulizivaa ukiwa na nini? Tohara, ulitia udhu halafu ndiyo ukavaa hofu. Tupo eh? Lakini bendeji pio pio hakuna ishati kwamba eti ili wewe uhalalike kuja kupaka kwenye bendeji iwe kwanza ulitia udhu ndiyo baadaye ukafunga bendeji. Hata kama ulilifunga huko kwenye tohara, hukumu hii unakuwa pale pale, hukumu yako ni kupaka kwenye lile bendeji. Hakuna sharti kwamba lazima uwe nilipotia pio pio nilitia udhu. Hakuna sharti hiyo. Ndio nasema waljabira, na hilo pio pio hilo, au alasaba, au hilo bendeji, la yashtaritu, hapashartishwi takaddumu tahara, kwamba mtu atangulize kujitoharisha ala shaddiha, halafu ndiyo aje afunge bendeji lake. Sharti hiyo haipo. Wala taukiti fiha bizamanin, wala taukiti, wala hakuna sharti ya kuweka wakati fiha, katika kwenye masuala ya kupaka bendeji au jabira, bizamanin, kwamba kuwekwa wakati kama vile hofu. Hofu tumeona kupaka kuna muda, kwa mkazi anapewa muda wa mchana na usiku wake. Tupo eh? Kwa maana muda ukiisha hakuna tena, sharti inapinduka. Msafiri siku tatu usiku na mchana, lakini kwenye bendeji, kwenye jabira hakuna sharti ya wakati kwamba siku tatu, hata miaka mitatu. Ikiwa mfano mtu ana jeraha na halijapona bado, bado tatizo lipo, hata miaka 10 Basi wewe jabira lako litaendelea kuwepo na hukumu yako ni kupaka. Asija akakwambia mtu mtu akiwa na hofu mwisho siku tatu tu natakiwa mtu avue tena hofu akakoshe. Wenye jabira, wenye piopio hakuna wakati wa kupaka forever, mpaka ile tatizo lifanyeje? Mukati ni muda wa kuondoka tatizo, kwamba wewe ulipaka au ulifunga bendeji kwa sababu gani? Sababu iliyopelekea kufunga bado ipo, basi hukumu ya kupaka bado itakuwa ipo, hata kama muda utakuwa usharefuka, ushakuwa muda mwingi sana, haina wakati. Bali yamsahu alaiha, bali anatakiwa kupangusa juu ya bendeji hilo au piopio hilo daiman, siku zote, fil udhui, katika kutia udhu, kama kiko kwenye sehemu ya udhu siku zote atapaka. Walghuslu, na kukoga, kama alikuwa anataka kukoga basi bendeji lile atalipaka siku zote. Maadama aludhuru qaima, madha aludhuru bado upo, basi atakuwa bado hukumu yake ni kulipaka. Maadama aludhuru qaiman, madha aludhuru bado upo, umesimama, ulomfanyia pake, basi ataendelea kupaka pasi na kuzingatia muda gani. Mubtilatil masah, vibatilishaji vya kupaka. Kuna vitu vikipatikana hivyo, kule kupaka kwenye bendeji au kupaka kwenye piopio inakuwa ni batili, haifai tena. Kwa maana hata ukipaka sasa unaambiwa kama ulikuwa unatia udhu, udhu haukuingia. Kama ulikuwa unakoga, utaambiwa kukoga kwako hakujatimia kwa sababu ya vitu fulani vikipatikana, inabatilisha ile kupaka, hukumu ya kupaka inakuwa haipo tena, na ukipaka haikubaliki. Ni mambo gani hayo? Mubtilatil mashi, vyenye kubatilisha kupaka. Yubtilul masha, inabatilisha kupaka kwenye hilo, ala aljabira, kwenye piopio, binaz'iha min makaniha, kwa kule kulivua lile piopio au bendeji lako kutoka kwenye sehemu yake. Ukilivua tu sasa lile bendeji, hukumu ya kupaka vipi? Imeondoka. Hata ukipaka sasa haikubaliki. Au sukuti, lakini tuelewane, kuvua kwenyewe kupi? Iwe umelivua kwa maana ushapona, si kulivua kwamba labda limepata tatizo bendeji, inabidi sana nalitoa nabadilisha. Maana pengine nalivua, pengine nilifunga bendeji, bendeji ile lishachoka, lishakuwa chafu, sasa nafanyeje? Nalivua kwa maana nabadilisha nyingine. Sio hivi. Pale kuvua kule bado hakujabatilisha kupaka, kwa sababu kidonda bado kitakuwa kipo, na kidonda bado tatizo ukikitia maji ndio tatizo pale pale lipo. Sio uvuaji huu, ni uvuaji wa kwamba tatizo lishaondoka, umetoa lile bendeji. Ukishaondoa katika utaratibu huo, habari ya kupaka hakuna tena. Binaz'iha min makaniha, kulivua kwenye sehemu yake, au sukutuha min maudhi, au lenyewe kudondoka lile bendeji kutoka sehemu yake, an bur'i, kutokana na kupoa. Kuna bendeji ambalo ukifunga saa nyingine kidonda kikipoa tu bendeji lile linafanyeje? Linadondoka. Kwa hiyo likidondoka lenyewe lile bendeji pia kutokana na kupoa sehemu, basi pia likishadondoka kwamba pahala pashapoa, kupaka hakuna tena, na ukipaka sheria haikukubali. An bur'i, au bara'atu mawdhi'iha, au kupoa tu ile sehemu. Wa in lam tasqut, hata kama bendeji halijavuka lenyewe. Kuna hali mbili, kwamba kuna hali ya kwamba nimefunga bendeji sehemu ishapoa likavuka lenyewe, basi likivuka lenyewe kwamba tayari kwa sababu shapona, hukumu ya kupaka haipo tena. Au halijavuka lakini ye tayari kidonda kishafanyeje? Kishapoa. Kikipoa tu hata kama halijavuka, kupaka hakuna tena, ulivue sasa ukoshe sehemu. Sema lakini bendeji langu si bado lipo limefunga, asi ishapona. Madhali pashapona pahala sasa, hapo kupaka hakuna tena, ufungue utoe ukoshe eneo hilo, si kupaka tena. Tuko pamoja mpaka hapo? Salatu fakidu tuhuraini, sala au kuswali fakidu, kwa yule aliyekosa tuhuraini, vile vitoharishaji viwili. As-salatu, kuswali, fakidun tahuraini, kwa aliyekosa vitoharishaji viwili. Tumeona huko nyuma kwamba vitoharishaji ni viwili, Ni maji au mchanga kutayamamu, tushapita hilo. Sasa je, mtu kama kakosa haya mawili anataka kuswali, maji hana na wala mchanga wa kutayamamia hana, kakosa, afanyeje huyo? Ndio hii anasema salatu fakidu tuhuraini, Sala kwa yule aliyekosa vitoharishaji viwili. Man adima alma, yoyote atakayekosa maji, wasaidi, na pia akakosa mchanga au udongo kwa lugha nyingine. Unaweza ukasema haya mazingira hayatokei. Yanatokea, yanaweza kutokea, Allah tustiri. Inawezekana mtu pengine katokezea kafungwa, tuko pamoja, kafungwa hasa miguu na mikono kiasi ambacho hawezi kwa yuko kwenye ardhi, kwa maana kama hajafungwa ilikuwa ile ardhi tayari ni udongo, anaweza kutayamamia. Tupo eh? Hayuko kwenye ardhi, yuko kwenye kiti kama nilipomie. Hii meza pia ni udongo, kwa sababu kullu ibn turabi turabu, anasema eh? Tulipita kule nyuma, kila kilichokuwa juu ya ardhi nacho ni nini? Ni udongo. Mie na wewe pia udongo, lakini huwezi kujitamamia wewe mwenyewe. Akasema basi ngojea nipige mwenyewe nitayamamie. Sawa eh? Lakini yaweza tokea mazingira mtu akakosa uwezo hata wa kutayamamia kupiga hapa chini, pengine kafungwa, hawezi kugusa chochote akatayamamu, na maji hawezi kuyapata, na pengine hapana mtu wa kumwambia nifungue ili nitie udhu au nitayamamu, au pengine yupo lakini hataki mwambia nifungue, hamfungui, ndio asiswali. Anasema man adima alma, yoyote atakayekosa maji wa saidi na mchanga wa kutayamamia, bikulli halin, kwa hali yoyote ile kakosa, huyu yusalli ala hasbi halihi, atasali kwa mujibu wa hali yake hiyo hiyo aliyonayo. Sio kasema tena swala ikupite sababu nini? Asina maji ya kutia udhu wala mchanga kutayamamu. Swali hivyo hivyo, huna udhu, huna kuja tayamamu, swala isikupite, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa illa usaha, na usaha wake ni ule. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa uwezo wenu. Uwezo ndio ule, hana uwezo wa kupata maji, hana uwezo wa kupata mchanga katayamamu, swala haiwezi kumpita. Atasali bihasbi halihi, kwa mujibu wa hali yake aliyonayo. Tena akishasali, wala iadat alaihi, wala haji kuirejesha ile sala, kwamba sasa ukija ukiyapata maji sasa, kule ndi swali sina udhu, si ndio? Sasa maji nishayapata na lazima mie sasa nitie udhu nilipe. Ukirejesha unarejesha tu kama yule tuliompita kwenye masuala ya kutayamamu eh? Lakini wajibu wa kurejesha ile sala haupo tena, ndio imetoka hiyo. Lakini kwa wengine hawakubali hili, lazima uje uswali tena. Aliyetayamamu pia wanamlazimisha lazima aje afanyeje? Aswali tena. Tulipita, sikwambii tena huyu hata kutayamamu hakutayamamu, ina maana wao ndio lazima zaidi wanamuona yeye ndio anafaa zaidi kufanyeje, kuja kuirejesha. Lakini kwa mujibu wa mazingira yanavyoonyesha, kwa mujibu wa hali sheria, anasema huyu mtu hakuna wajibu wa kulipa swala ile, wala i'adatu alayhi. Kwa nini? Lima rawahu Muslim, kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, annaha, hakika mama Aisha, istaarat, aliazima mama Aisha min Asma kilada, aliazima kwa mama Asma kidani. Asma ni dada yake. Wajua wanawake huwazimana, ni azime nkufu, ni azime kitu gani? Sasa mama Aisha aliazima min Asmaa, kwa Asma binti Bakar aliazima kilada takidani, fahalakat, kile kidani kikapotea katika safari zake huko alikotoka safari huko kikapotea. Tule kupita hii kesi eh? Lakini hii ni nyingine tofauti na ile tuliyoipita. Kikapotea. Sasa kilipopotea wanarudi safari, Mama Aisha akamwambia mumewe, kidani cha watu nimeazima cha dada kimepotea, na cha bila shaka cha gharama. Basi kilichofanyika hapo, fa arsala Rasulullahi, akapeleka mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam nasan, akawapeleka watu min ashabihi, katika masahaba zake, fi talbiha, kwenda kukitafuta. Kawatoa masahaba wake fulani, jamani, yeye mke wangu kapoteza kidani cha watu maeneo kadhaa kadhaa, nataka muende mukakitafute. Tupo jamani? Basi wakenda na ile eneo ni mbali, fa adrakatuhum salatu, sasa ikawafika sala kule wanatafuta kidani cha watu. Walipowafika sala na maji hawana, fasallu bighairi wudhuin, Wakajisalia wala hawana udhu. Na kipindi kile ilikuwa kutayamamu hakujaletwa bado, eh? Sheria ya kutayamamu ilikuwa vipi? Bado. Walipokosa maji wao akasema wanavyojua swala haina kupitishwa. Wajua tumekosa maji na maana hatutaka tuswali. Wakaswali hivyo hivyo. Fasallu bighairi udhu'in, wakasali pasi na udhu. Falamma atau nabiyya sallallahu alaihi wasallam shaku, wakati walipokuja kwa mtume rehma na amani yake, shaku dhalika, wakashitakia jambo hilo kwa mtume, ilaihi, kwa mtume sallam, kwamba Rasulullah, sisi katika safari uliyotutuma tulifikwa na sala na maji hatukupata, tumeswali hivyo hivyo. Tuko pamoja? Fanazalat ayatu tayammumi, hapo ndio ikashuka aya ya kutayamamu. Sasa ikashuka ruhusa ya vipi? Ya kutayamamu. Fakala Usaidu, akasema sahaba Usaidu bin Khudairi kumwambia mama Aisha iliposhuka aya ya kutayamamu, akasema jazakillahu khaira, mama weye Allah akujaze kheri. Fa wallahi, na apa na Allah, ma nazala biki amru, halijawahi kutokea kwako jambo lolote, tatizo lolote, katu, hata siku moja, illa isipokuwa jaala Allahu laki, anajaalia Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe, minhu, kutokana na tatizo hilo, makhraja, Allah anajaalia makhraja, ufafanuzi, utatuzi. Tupo jamani? Kule nyuma ilitokea kesi ya kusingiziwa zinaa na Aisha, likawa tatizo, likawa mwisho wake kwa tatizo lile zikashuka aya ya kupatikana faraja, ikashuka aya ya kutatua lile nini tatizo kwa sababu yake yeye. Na hapa limetokea tatizo kutokana na mama Aisha kupoteza kidani chake, kutafutwa, watu wamepata shida, swala imefika, hawana maji, wakaswali hivyo hivyo, ikawa ni sababu ya kupata faraja ya kuruhusiwa kutumia nini? Mchanga. Sasa kwa sababu ya mama Aisha, kwamba wewe likitokea tatizo kwako, basi Allah atoa faraja, inakuwa ni sababu sisi ya kupata nini? Wepesi. Kwa sababu kuja sheria ya kutayamamu kama imeleta kwetu nini? Wepesi, kwamba ikiwa tumekosa maji sasa tutayamamu, na maana ni wepesi kwetu. Lakini wepesi huu umepatikana kwa sababu yako wewe mama Aisha kupoteza kidani chako kwenda kukitafuta sisi, ndio ikabidi ni sababu ya kuletwa aya, imeteremshwa aya kwa tatizo lako wewe. Si mara ya kwanza kuteremshwa aya kwa sababu ya mama Aisha. Wanaomtukana wamtukane tu kwa sababu hawampendi, maana kuna watu wamtukana. Tuko pamoja eh? Jaala Allahu laki, anajalia Allah kwa ajili yako wewe, minhu, kutokana na hilo, makhraja, Allah anajalia makhraja, mapenyo, siji tuseme faraja, utatuzi. Kwako wewe inakuwa ni makhraja, lakini wajaala lilmuslimina, na anajalia Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, minhu, kutokana na tatizo hilo, baraka. Kwa Waislamu inakuwa ni baraka kwao. Tuko jamani? Hadithi hii kaita kama ni ushahidi eh? Ushahidi wapatikana vipi? Anasema hivi, fahaulai sahaba, hawa masahaba, sallu, wameswali, hina adimu, pale walipokosa, ma, kile ambacho yujaalu lahum tuhura, ambacho kimejaliwa kwao kuwa ndio kitoharishaji, walipokikosa wameswali hivyo hivyo. Na baada ya kuswali, washaku dhalika, wakenda wakashitakia shida yao hiyo linabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Lakini baada ya kushtaki kwa mtume, falam yunkiruhu alaihim, mtume hakuwakemea juu kwamba mtaswalije bwana. Tuko pamoja? Wamekwenda kumwa sababu tumeswali sisi tumekosa maji, tumeswali hivyo hivyo, mtume hakuwagomba. Falam yunkiru alaihi, hakuwagomba, kuonyesha kwamba vipi wamepita mapito. Ndio ingekuwa jambo lile halifai, ilikuwa ingewagomba, itakuwaje mmeswali hivyo nyinyi? Lakini walam yamkiru alaihim, hakuwagombeza, walam yaamurhum bil i'ada, wala hawakuamrisha kwamba sasa basi maji yapo itabidi muswali sasa upya. Hakuambia hivyo. Na ndio ishakuja amri ya kutayamamu eh? Haya sasa na mchanga pia upo, basi tayamumuni sasa mswali tena, au maji sasa yapo, rudini kuswali. Hakuwarejesha tena kuswali. Mshahidi uko hapo. Qala an-Nawawi, Amesema Imamu Nawawi, wa huwa aqwa, amesema na asema aqwa, hii ndiyo aqwa al-aqwali, ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, dalilan, kidalili hii ya kwamba anaswali hivyo hivyo na hakuna kurudia tena ile nini sala. Aqwa dalilan, aqwa al-aqwali, ndiyo aqwa al-aqwali, ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, dalilan, kidalili, kuonyesha hapa. Ina maana kutuambia hivi Imam Nawawi anaashiria khilafu hapa kwamba kuna wengine maana ili hawalikubali, wako wengine mambo ya kuswali hawakatai kwamba utaswali hivyo hivyo, lakini tena usije ukarejea tena, ili wengine hawalikubali, lazima sala hiyo ufanyeje, uirudishe. Sasa Imamu Nawawi anasema katika hizo kauli zilizoko, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi ni hii ya kwamba waswali hivyo hivyo na wala hakuna wajibu wa kurudisha kuswali ile sala, kwa sababu ingekuwa kuna hukumu ya kuswali, Mtume ingewaambia wale sasa sawa, mlikuwa hamna cha kujitoharishia, mmeswali hivyo hivyo, lakini sasa maji yapo, chukueni maji, tieni udhu, swalini upya. Hakuambia. Kwa nini hakuambia? Kwa sababu swala imefanyaje? Ishakubalika, ndo manake. Sawa. Alhaidh, hedhi. Alhaidh, hedhi. Haya mambo magumu sana tunayoingia sasa hivi katika mlango uliokuwa mgumu katika fikihi, basi ni mambo ya muamala, lakini na mlango wa mambo ya hedhi ni mlango ambao mgumu sana kisheria katika hukumu zake, na ndiyo maana maulamaa wametofautiana tofautiana sana katika masuala ya haidhi. Tutaona inshallah, na mengine tushayasoma huko tulikosoma, lakini tunaweza tukaona mambo mengine ya ajabu kwetu sisi tukawa kama ni ajabu, kwa sababu tumeshapita baadhi ya vitabu vingine vimepita mapito mengine, na pengine hapa tutapata mapito mengine, kwa sababu kama tulivyosema au tulivyosoma nyuma kwenye mukaddima, huyu shekhe yeye kitabu chake hakukiandika kwa mujibu wa mashrabu fulani, yani kwa mujibu pengine wa madhehebu fulani. Yeye kakiandika kwa mujibu wa dalili inavyoonyesha, ndio hivyo hivyo. Hata kama madhehebu yapingana na hiyo, basi yeye anaandika kwa mujibu wa dalili inavyoonyesha. Sasa mie na wewe pengine tumepita vitabu huko nyuma, lakini vitabu vya kimadhhabu, kwa hiyo ina maana itakuwa umeisoma haidhi kwa mujibu wa madhehebu fulani, lakini pengine kwa mujibu wa kidalili au hata kwa mujibu wa madhahabu mengine iko tofauti na ulivyoisoma wewe. Kwa ufupi, ni mlango mmoja mgumu sana, tuwe makini hapa katika tunaposoma alhaidh. Kwanza, taarifuhu, maana ya neno haidhi. Aslul haidhi fi lugha, asili ya neno hedhi kilugha, sailani ni mtiriziko, sailan ni mmiminiko, au ni sijui tusemeje, sailan ni kitu kinachomiminika au kinachotiririka, kinachochuruzika. Tunasema sailan ni mchuruziko, ndio haidhi Damu inayochuruzika maana yake inayotoka, hiyo ndio kilugha. Wal muradu bihi huna, lakini muradi makusudio bihi ya jambo ya haidhi huna hapa inakusudiwa damu alkhari, ni kichiriziko cha damu ambayo yenye kutoka min qubulil mar'a, inayotoka kwenye sehemu ya mbele ya mwanamke. Tukisema sehemu ya mbele haikusudi mdomoni Qubuli manake ni katika sehemu ya siri ya mbele. Min qubulil mar'a, inayotoka kwenye sehemu ya mbele ya mwanamke, hala sihatiha, tena ikitoka katika hali ya uzima wake. Hala sihatiha, inatoka katika sehemu yake ya mbele, hali ya kuwa yeye ni uzima wake. Ile kutoka ile haidhi ndiyo uzima wa mwanamke. Haambiwi kwamba toka damu basi huyu aumwa. Akiwa hatoki basi ndio mgonjwa. Uzima wake ni kutoka, inatoka katika hali sihatiha, katika hali ya uzima wa yule mtokaji, sio uzima wa hii damu. Tufahamiane. Sihatiha, hali ya uzima wa huyo mwanamke. Yani mwanamke kutoka haidhi si kwamba ni mgonjwa, kule ndio uzima, inaonyesha kwamba yuko bomba huyo, ndio yuko mzima. Inatoka katika ile uzima wake. Tena inatoka min ghairi sababin wilada, pasi na sababu ya kuzaa, kwamba hajazaa, kwamba labda kazaa ndio yatoka, hajajifungua. Wala iftidhadhi, wala haja Iftidhadhi, wala si kwa sababu ya kukatika sehemu, labda kuna mshipa umepasuka. Haitoki kwa sababu hizo, eh? Si kwa sababu ya kwamba kazaa, wala kwa sababu iftidhadhi kwamba kuna mshipa fulani umepasuka ndio yatoka. Damu ya haidhi haitoki katika hali kama hizo. Labda hiyo nyingine ndio itatoka kinyume ya hivi, eh? Waktuhu, tunakuja nambari 2, wakati wake wa kutoka damu hii yatoka wakati gani? Yani mwanamke atapata kutoka hii damu kwa muda gani inaanza kutoka? Anasema yara kathiru min alulamai, wanaona wengi katika wanavuoni, anna waktahu, ya kwamba wakati wa kutoka hedhi, la yabtadiu, haianzi kutoka kabla bulughi luntha, kabla ya kufikia mwanamke 9 sinina, miaka 9. Wengi wanaona hivyo. Akisema wengi, ina maana anaashiria khilafu, eh? Wengi maanake ina maana wako wengine wachache wako tofauti na hivyo, lakini maulamaa wengi wao katika kuthibitisha muda wakati wa kuanza kutoka hedhi wanasema kwamba yara kathiru min alulamai, wanaona maulamaa wengi anna waktahu, kwamba wakati wake la yabtadiu, haianzi kutoka kabla bulughi luntha, kabla ya kufikia mwanamke 9 sinina, kabla ya kufikia miaka mingapi? 9. Maana yake nini? Kisheria kuna mafhumu muwafaka na mafhumu mukhalafa, eh? Wakisema kwamba mwanamke hawezi kupata hedhi ila baada ya kufikia miaka mingapi? 9. Tuko pamoja? Kinyume chake maana yake mtu kwa wenye kauli hii akipata damu, mwanamke akatokwa damu tupo, eh? Hata iwe ina sura ya haidhi, ina rangi ya haidhi, ina harufu ya haidhi, lakini imetoka ana miaka 8, si ndio? Kwa mujibu wa kauli, manake hiyo si hedhi, kwa sababu haitoki mpaka miaka mingapi? 9. Manake ikitoka chini ya hapo haihesabiwi kuwa ni nini? Ni hedhi. Sijui inafahamika kwa wenye msimamo huu, eh? Lakini hao wengine wachache nao wanaona hii bwana haianzii miaka 9, yaweza toka muda wowote pengine. Ina maana wao hata kama itatoka kwa chini ya hapo, madhali ina sura ya hedhi, ina dalili za hedhi, watahesabu kuwa ni nini? Hedhi. Na wakihesabu hedhi, manake wataipa hukumu ile ya nini? Ya hedhi. Sio inafahamika? Wanaosema kwamba haianzi ila miaka 9, maana yake mwanamke akitoka damu, hata iwe ina sura ya hedhi na rangi ya hedhi na harufu ya hedhi, lakini hajafika miaka 9, damu ile wao hawaihesabu kwamba ni hedhi. Na kama hawaihesabu kwenye ni hedhi, ina maana mwanamke yule hapewi hukumu ya mustahab, kwa maana atatakiwa kufanya ibada kama kawaida, wala hazui kuswali wala kufunga kama ni mfungaji. Tuko pamoja? Lakini kwa wale wanaona kwamba bwana aweza kupata haidhi hata kabla ya muda huu, wao ina maana hata kama atapata damu mwanamke chini ya miaka 9 akapata damu, muradi tu damu hii iwe ina sura ya nini? Ya haidhi. Nafahamika sijui? Ina sura ya haidhi. Sura ya haidhi ni ipi? Hapo ndo kwenye shida kidogo, tutakuja kuonyesha inshallah kwamba ile damu ina sura ya hedhi, mbona ina harufu yani sura zote kwa picha yote ina picha ya hedhi. Wao wanahesabu kwamba hiyo ni nini? Ni hedhi. Na kama ni hedhi, wao ina maana huyu watampa hukumu ya mwenye hedhi, hatoruhusika kuswali, hatoruhusika kufunga. Tupo pamoja? Kwa hiyo fa idha ra'at dama, atakapoiona damu mwanamke kabla bulughiha hadha sinni, kabla kufikia kwake umri huu wa miaka 9, la yakunu damu haidhin, hiyo haitakuwa damu ya hedhi. Na kama hai damu ya hedhi, maana yake hapewi hukumu ya mwenye hedhi, bal damu illa, bali hiyo itakuwa ni damu ya illa, ya maradhi, wa fasadi, na itakuwa ni damu ya ugonjwa. Damu ya maradhi na ya ugonjwa, mtu hapewi hukumu ya nini? Hedhi. Apiga ibada kama kawaida, kama kufunga afunga kama kawaida, na mambo yote kama kawaida, eh? Haizuii hata kwenda mjini. Kama mtu ana mume wake hawazuii kwenda wapi? Mjini. Kwa damu gani? Ya ugonjwa ambao si ya haidhi. Tupo mpaka hapo?
Bal damu illati wa fasadi. Haya, wakadi yamtaddu, na inaweza ukaendelea huo muda ila akhir al-umri, mpaka mwisho wa kufa kwake mtu. Mwanzo inaanzia tisia, miaka 9, Na ndio maana vitabu vya fikiri tulivyosoma soma sana huko, wanakuambia alamatul bulughu thalatha, sijui kwanza kuihtilam, si ndio? Kutokwa na haidhi na kufikia miaka mingapi? 15, si ndio? Walipokuja kutaja hedhi yatoka vipi, wakasema kwamba mwanamke anaweza akapata litisi sinina, si ndio? Kwa miaka 9. Tumesoma vitabu kama hivyo. Hapa napo kwa hilo ndio wanalizungumza kwamba hao ndio wenye msimamo kwamba inaanzia miaka mingapi? 9. Ina maana kwa vitabu tulivyovisoma sisi, nafikiri tumesoma vya Kishafi ndio venye kauli hizo. Kwa hiyo Kishafi ina maana na wenzi wao, mwanamke akitokwa damu hata kama ni damu ina sifa zote za haidhi, madhal hajafikia miaka 9, hiyo inahesabiwa ni damu ya ugonjwa na ya uharibifu, si damu ya hedhi. Manake huyo mwanamke huyo atakuwa na hukumu ya mtu ambaye yuko tohara. Sasa mwanzo 9, wakadi yamtaddu, wakasema unaweza kuendelea muda huo ila akhir al-umri, mpaka mwisho wa kufa kwake. Kwa maana haya miaka 9 mwisho inaishia umri gani? Mwisho wake. Wengine wakasema haina mwisho, mwisho wake ni kuondoka kwa huyo mtu. Tayari kuna tofauti eh? Wengine wakasema miaka 50 ndio mwisho. Wengine wakasema haina nini? Haina mwisho. Kama ambavyo wengine wameona haina mwanzo wake, wakasema pia haina nini? Haina mwisho. Nataka nifahamike uzuri. Wengine wamesema mwanzo miaka 9, mwisho wapi? Hakuna mwisho. Mwisho ni umri wake wote. Sawa eh? Wengine wakasema mwanzo wapi? Mwanzo hakuna, mwanzo ni kutoka tu. Haijalishi katoka mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mingapi, madhal tu iwe ile iliyotoka ina sura ya nini? Haidhi. Sio kwamba katoka damu tu ni haidhi. Ikiwa ina sifa ya hedhi, wao hawahesabu muda. Mwisho wapi? Ndio hiyo wakasema vipi? Hakuna mwisho. Nafahamika sio? Aweza akatoka hedhi mtu akaipata hedhi mpaka kufa kwake, kisha kuwa kizee, lakini bado waingia. Lakini kuna wengine wakifika muda fulani hawaingii tena. Sasa kama hawaingii, sasa mwisho ni muda gani? Hapo hapo ndio kila mmoja amezungumza kauli yake, mwisho wapi na mwanzo wapi. Nasema kadi yumtaddu ila akhir al-umri, inaweza ikaendelea kutokwa mpaka mwisho wa umri wake, ikawa bado huyo anaendelea kupata. Tufahamike, inapoendelea haisio kwamba ndio hatohariki, Anaingia anatoharika, lakini bado atakuwa anaendelea kupatapata mpaka hata kama keshazeeka. Wapo watu kama hao mpaka wanakufa, washakuwa wazee, lakini wanaingia kwenye siku zao. Tena nasema walam yati dalilun, haijaja dalili yoyote ala anna, inayoonyesha ya kwamba lahu ghaya, kwamba hedhi ina upeo wake, ina mwisho wake, yantahi ilaiha, inaishia kwamba mwanamke akifika umri fulani hapati na hedhi. Hayo ni maneno ya mashehe kwenye vitabu wamesema tu kwamba wengine wanasema akifika 50 ndio mwisho, wengine sijui 70, lakini hakuna dalili iliyoonyesha hilo. Nafahamika? Famata, kwa maana hiyo basi, famata ra'atil ajuzu, wakati wowote atakapoiona ajuzu, kizee wa kike, almusinna, yule ambaye keshapata umri mwingi sana, dama, akaona damu, wakati damu ile ina sifa za hedhi kwa muda wake, fahuwa haidhun, hiyo itakuwa ni hedhi. Hii ni kauli kwa nani jamani? Wanaosema kwamba haina nini? Haina mwisho. Kwa hiyo ikiwa haina mwisho, maana yake mwisho ni mtu kuondoka ulimwenguni. Kwa maana hiyo, hata kama kuna mama ana miaka 200 kwa mfano umri wake, madhal akaona damu ya mtoka katika hali kama hizo, basi hiyo itakuwa bado ni nini? Ni hedhi. Kama ni hedhi, maana yake yeye bado atapewa hukumu ya hedhi, kwa maana hatotakiwa kuswali, hatotakiwa kufunga katika kipindi kile. Tupo eh? Lakini tukija kwa mfano kwa hawa wanaosema kuna muda mwisho, si ndio? Waliosema kuna muda wa mwisho, mfano wakisema mwisho miaka 50, tupo eh? Maana yake nini? Maana yake ina maana Mwanamke akifika miaka 51 akapata damu, apiga ibada kama kawaida, hiyo si nini? Si hedhi. Nifahamike, sio kusema akasema, sisemi mie, na nukuu maneno kwa wale wanaosema kwamba ina mwisho. Ukisema ina mwisho, manake mwisho wake ni miaka kadhaa. Maana yake ikitoka mbele ya pale, hiyo inakuwa si nini? Si hedhi kwa mujibu wa wale hawa wanaosema hakuna mwisho kutoka. Maana yake kauli hii inaonyesha kwamba wakati wowote mtu akitoka ile damu atahesabiwa kuwa ni nini? Ni hedhi. Madhal ina sifa za damu ya hedhi, haijalishi ana miaka 50, haijalishi ana 100, ana 200. Lakini ukiweka limit kwamba mwisho wa hedhi ni miaka kadhaa, kwamba mtu akifikia miaka kadhaa hapa ndio mwisho wa hedhi. Ukisema mwisho, maana yake mtu akipata damu muda wa mbele ya pale, ina maana hiyo si nini? Haipewi hukumu ya hedhi, maana yake huyo achapa ibada kama kawaida. Shida iko hapo. Famata ra'at al-ajuza musinna, wakati wowote atakapoiona al-ajuz, kizee wa kike, almusinna, ambaye keshapata miaka mingi kidogo, adama, akiiona damu, madhal ina sifa ile, fahuwa haidhun, hiyo bado itakuwa ni hedhi. Maana yake kipindi hicho hatakiwi kuswali wala hatakiwi kufunga kama ni kufunga. Haya, launuhu, nambari 3, rangi ya hedhi ni ipi? Yashtaritu, tuliposema kwamba iwe ina sifa ya nini? Ya hedhi. Hedhi ina sifa zake. Kwanza hedhi utaijua kupitia rangi. Sawa eh? Kwanza utaijua hedhi kupitia nini? Rangi. Ukikosa kuijua kwenye rangi, utaikamata kupitia herufi, kupitia harufu. Ukikosa kuikamata kwenye harufu, utakwenda kuikamata kupitia naita quantity, uzito. Sawa eh? Uzito. Kwenye vipengele vitatu hivi huikosi, utaikamata tu. Kwa hiyo kwanza, mtu anapotokwa na damu asikimbilie tu kusema hii ni nini, ni hedhi. Aitizame kwanza, je, ina rangi ya hedhi? Ikiwa ina rangi ya hedhi, basi itakuwa hedhi. Saa nyingine inawezekana kwenye rangi haipo, lakini pia ikawa ni hedhi. Ukasema mlango mgumu sana huu. Atakuja kuikamata kupitia nini? Harufu. Damu ya hedhi kawaida ina rangi, lakini pia ina harufu, na harufu yake inakuwa ni mbaya. Tunaelewana eh? Sasa kama mfano kwenye rangi hakuikamata, hakuijua kwamba kwa rangi naona rangi ya kawaida sio, basi ataikamata kupitia harufu. Je, inanuka ile harufu ya haidhi? Ikiwa harufu yake ni ile ya uvundo wa haidhi, basi hiyo itakuwa ni hedhi, hata kama nini rangi yake si ya haidhi. Nafahamika? Au ina harufu ya damu ya kawaida, maana damu ina harufu yake ya kawaida eh? Ikiwa harufu yake ni ile harufu ya damu ya kawaida, ina maana hiyo damu si ya hedhi, itakuwa ni damu ya nini? Ya ugonjwa. Tumeikosa kuikamata kwenye harufu na rangi eh? Tutakuja kwenye uzito. Damu ya hedhi kawaida inakuwa nzito nzito, tofauti na damu ya kawaida. Ile ya hedhi inakuwa ni nzito zaidi kuliko damu ya kawaida. Kwa hiyo unakuja kuiangalia kwenye uzito huu, uzito wake ni ule uzito wa damu ya kawaida au kidogo hii imekuwa nzito zaidi kuliko damu ya... Ukiikuta uzito wake ni wa kawaida, wa damu ya kawaida, na hakuna ile harufu ya hedhi wala hakuna rangi ya hedhi, maana yake ni damu ya ugonjwa. Lakini ukiikuta kwamba haina harufu ya hedhi, haina rangi ya hedhi, lakini hii ni nzito kidogo, uzito wake imekuwa tofauti na damu ya kawaida, hiyo ni hedhi. Sasa rangi yake tutaijua kwa rangi. Rangi yake ni ipi? Ndio anasema launuhu, rangi yake yashtaritu fi dami alhaidhi, inashartishwa kwenye damu ya hedhi an yakuna ala launin, iwe katika rangi mojawapo min alwani dami alatiya, miongoni mwa rangi za damu zifuatazo.
Yashtaritu, inashartishwa fi dami lhaidhi, katika damu ya haidhi, an yakuna, iwe ala launin, iwe katika rangi mojawapo, min alwani dami, miongoni mwa rangi za damu, alatia, zifuatazo. Rangi ya kwanza assawadi, iwe nyeusi. Miongoni mwa rangi za damu za haidhi ni nyeusi. Kwa hiyo utaiangalia, je, nyeusi? Sawa? Hiyo rangi ya kwanza. Kwa nini? Lihadithi Fatima binti Abi Hubaish, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Fatima binti Abi Hubaish, annaha, hakika mama huyo, kanat tustahadhu, alikuwa ana damu ya ugonjwa. Tustahadhu ni damu ya ugonjwa, anatokwa na haidhi, ile damu ya kutoka ambayo haitohariki. Faqala laha nabii, akaenda kwa mtume kuulizia. Faqala laha, akasema kumwambia mama huyu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume rehema na amani akamwambia hivi, iangalie damu yako, idha kana damun haidha, ikiwa ni damu ya hedhi kutokayo, fa innahu aswadun, hakika itakuwa nyeusi, yuurafu, yajulikana kwa hivyo. Idha kana damu haidha, ikiwa ni damu ya hedhi, fa innahu aswadun yughrafu, hakika damu ya hedhi ni nyeusi, hujulikana kwa rangi hiyo. Rangi yake moja ni nini? Ni nyeusi. Inakuwa na rangi kama tatu, lakini rangi yake moja ni nini? Nyeusi. Kwa hiyo akamwambia fa idha kana kadhalik, ikiwa ni hiyo ikutokayo nyeusi, fa amsiki ani sala, jizuie kuswali, usiswali kwa sababu utakuwa uko kwenye period. Fa idha kana al-akhar, ikiwa ni nyingine si nyeusi itokayo, fatawadhai, katawadhe, katie udhu, kanawe nawe utie udhu, wasalli, na uswali, fa innama huwa irkun, kwa sababu huo ni mshipa. Irkun ni nini? Ni mshipa. Katika hadithi nyingine nasema mshipa huo unakuwa lakini ni unasababishwa na shetani, eh? Kuna hadithi moja akasema inna rukudhatun min rukudhal shaitan, hilo ni teke lililopigwa na shetani katika fuko la uzazi la mwanamama. Shetani anapiga kwenye fuko la uzazi kumvujisha damu ili kumtia mashaka asiweze kufanya nini? Ibada. Twawajua wenyewe mama zetu wataka hizo sababu tu. Tena akipata kutokwa na hiyo haidhi ya istihadha, kwambia mimi ndo mchafu, anaacha. Hiyo hedhi ya kawaida basi kama ana siku sita hujiongezea mwenyewe na ya saba akwambia bado najitizama kidogo. Au sio? Nakwambia najitizamia tizamia, kumbe uongo. Anaongeza likizo mwenyewe. Sasa tena kukipatikana visababu vingine, hapo ni sababu kubwa hiyo ya kutokufanya ibada wao. Kwa hiyo shetani hufanya kusudi jambo hilo. Kwa hiyo akamwambia ikiwa si nyeusi basi we tawadha na uswali, fa innama huwa irqu, kwa sababu huo ni nini? Ni mshipa, kwa maana ni maradhi. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wa Daraqutni na Imamu Daraqutni, wakala na akasema ruwatuhu kulluhum, wasimuliaji wake wote thiqatu, ni waaminifu. Warawahu al-Hakim, na ikapokewa na Imam Hakim, wakala akasema ala sharti Muslimin, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imamu Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imetuonyesha rangi ya hedhi kwamba ni nini? Ni nyeusi. Kwa hiyo mwanamama ambaye yeye atokwa kawaida atokwa nyeusi, sasa utajuaje? Ajiangalie mwenyewe asili yake, sawa eh? Kwamba je, huyu kama mathalan yeye ugonjwa ulimjia baadaye alipoingia ukubwani, tunafanya kiingia ukubwani eh? Alipoingia ukubwani hakuwa na ugonjwa, tunaelewana? Kwa hiyo alipoingia ukubwani alikuwa anapata hedhi ya kawaida, na ilikuwa anakumbuka kwamba yeye yake ikitoka vipi ni nyeusi, maana anarudi kwenye asili eh? Kwamba mimi nilipoanza kuingia kwenye periadi ilikuwa yatoka vipi? Nyeusi, lakini sasa sijui siku, yani siku mchanganyiko tu, mimi naendelea kutoka tu. Basi atarudi kwamba mimi damu yangu ya hedhi ni nyeusi. Kwa hiyo ataangalia kile kipindi ambayo yatoka nyeusi, ikikatiza kutoka nyeusi ikatoka aina nyingine, pale ndiyo alipotoharika yeye. Hii nyingine sasa hapa inakuwa si haidhi tena, inakuwa ni istihadha ya ugonjwa. Kwa hiyo anatakiwa pale sasa akoge, atawadhe, aendelee na ibada. Lakini kuna mwingine yeye alipoanza kupata periodi Aliipata lakini si nyeusi, ilikuwa yeye yake inatoka aina hizo nyingine ambazo tutaziona, lakini baadaye sasa akawa anaendelea kupata, hajui siku hizi zipi. Sasa yeye atarudi nyuma kwamba mimi ya kwangu ikitoka manjano kwa mfano, tupo basi ataangalia ule muda ambao yatoka ile manjano, ikifika siku ikibadilika yatoka nyingine, ile siku ibadilika ndio mwisho wake. Huku mbele hahesabu tena kwa ni mustahadha, pale yeye atajitoharisha na atafanya ibada. Kwa hiyo anasema B, rangi ya pili alhumra ni nyekundu. Humra nyekundu, Kwa maana yawezekana damu ya hedhi ikatoka si nyeusi ikatoka nyekundu, kwa kutegemea na kila tabia ya mwanamke mwenyewe, hawako sawa wote. Humra nyekundu pia, sio kaona kwamba basi mimi si nyeusi yangu nyekundu itakuwa sio. Pia wekundu ni katika miongoni mwa damu za hedhi. Kwa nini? Liannaha aslu launi dami, kwa sababu wekundu ndiyo asili ya rangi ya damu. Asili ya rangi ya damu ni nyekundu au nyeupe. Nyewe wazungu mwasema nyeupe au sio? Hata msiniitikie sawa, lakini ndo msemavyo. Si mnasema wale wadudu wa damu si wanakuwa si mna kuna red cells na white cells, au sio? Au sio? Kwa hiyo wale red ndio inakuwa nyekundu, si ndio? Na nyingine ni white cells, si ndio? Kwa maana inakuwa nyeupe. Kwa hiyo kuna nyingine nyeupe
White blood cells.
na kwa mujibu wa cells zake.
White blood cells.
Okay, basi kama shasikia vitu shekhe. Kwa hiyo hapa tuombe shekhe, asili ya damu rangi yake ni nini? Ni nyekundu. Kwa hiyo pia miongoni mwa damu ya rangi za damu hedhi ni nini? Ni wekundu. Kwa hiyo hata kama haitoki nyeusi itoke nyekundu, madhali itakuwa na vielelezo vingine vinavyoonyesha kwamba hii ni nini? Ni haidhi. Kwa hiyo inawezekana kuna mwanamama toka kupata hedhi yeye alikuwa apata hii nyekundu tayari, Lakini baadaye huko mbeleni akaja akapata ugonjwa sasa. Tena pengine alikuwa akipata siku zake sita tu kisha toharika, akaja akapata ugonjwa sasa apata siku zaidi ya sita, atarudi kwenye rangi yake. We rangi yako ilikuwa ni ipi? Ndio hizo cells zake, kwa mujibu wa cells zake ilikuwa yake yeye ilikuwa nyekundu. Kwa ataangalia muda ule ambao yatoka nyekundu, atahesabu kuwa yuko katika hedhi. Ikibadilika ametoka kwenye nini? Haidhi, manake pale anaendelea kufanya ibada zake kama kawaida. Jim tatu, asafra, rangi ya tatu ni umanjano. Shekhe, rangi za damu ya hedhi ni kama nne tu: nyeusi, nyekundu na sufra. Nini? Manjano ndio ya tatu, kuna ya nne itakuja. Safra, manjano. Wahia, na hii manjano, maun, ni maji maji fulani, tarahu almar'a, ambayo anayaona mwanamke, kasadidi, kama usaha. Mail, maji ambayo tarahu almar'a, anayaona mwanamke, kasadidi, kama usaha. Lakini usaha huu yaaluhu isfirar, juu yake kuna unjano njano, ule usaha ulioiva manake itakuwa ambao yaaluhu isfirar, ule usaha ambao juu yake una umanjano. Hiyo pia ni miongoni mwa damu za rangi za damu za haidh. Tupo jamani? Dali nne, alqudra, mchanganyiko. Alqudra, mchanganyiko, kama ule usaha mchafu ndio unaita kudra, Wa hiya tawassut, kudra ni kati na kati, baina launi albayadhi wasawadi, kati ya rangi nyeupe na weusi. Yani unakuta mtu anatoka maji au anatoka damu, ile damu iko katikati baina ya weusi na weupe, pia ni katika rangi yake hiyo haidhi. Atajuaje? Aangalie huyo aliyekuwa ugonjwa kaupata baadaye. Ataangalia hivyo kwa yule ambaye ugonjwa kaupata baadaye, kwamba yeye hakuwa mgonjwa, alipoanza kupata hedhi alikuwa atoka hiyo rangi ya mchanganyiko kati ya weusi na weupe, lakini sasa kaja kupata ugonjwa baadaye, sasa siku zimerefuka za kupata, yeye kipindi cha hedhi ni kile kipindi ambacho atoka ile damu ya mchanganyiko baina ya weusi na weupe ambayo alikuwa akiipata kabla hajapata maradhi. Siku ikibadilika tu pale anahesabu ndio kutoharika kwake. Kalmail wasakhi, Anasema kama maji machafu, kalmai alwasakhi, kama maji machafu. Hii ni hadithi ya Ulqama, kwa ushahidi wa hadithi ya Ulqama bin Abi Ulqama, Ulqama mtoto wa Abi Alqama, kaipata an ummihi Marjana, kutoka kwa mama yake akiitwa Marjana. Huyu Marjana maulatu Aisha, alikuwa ni huru wa mama Aisha, alikuwa ni mtumwa wa Aisha, Aisha akamwacha huru. Radhiallahu anha qalat, amesema kanat nisa, huyu alikuwa mtumwa anasema walikuwa kina mama, yab'athna, walikuwa wanapeleka ila Aisha, wanapeleka kwa mama Aisha bidaraja, vyombo vyao. Durja ni vyombo fulani vyombo fulani hivi vya kutilia tilia pamba pamba, sawa? Walikuwa wanatia pamba zao. Yani mama Aisha alikuwa kama ni daktari wa kina mama. Sasa leo hatuna maskini. Mama Aisha alikuwa ni mwana wa chuoni, yeye anaijua vizuri damu ya haidhi. Sasa kina mama ambao walikuwa wakipata matatizo ya damu kama hiyo hajui nini, basi walikuwa wanachukua pamba zao wanatia ile damu kwenye pamba, alafu pamba yake ile anaitia kwenye hiyo chombo chake, anakwenda kama vile unapokwenda hospitali ukapewa kichupa, katie nini, katie mkojo, katie haja kubwa, ndio ile chombo chenyewe. Kwa hiyo wanapeleka zile hedhi zao, wanazipeleka kwa maisha, wanapeleka wanajipanga hapo kama hospitali. Haya, ingia wewe, anaingia. Mie mama Aisha yangu mie natoka hivi, hebu nione. Ah, we bado endelea, kaendelee kukaa. Tupo. Ah, we hii sio hedhi, we kaendelee kuficha ibada. Yeye ndo anawaangalizia. Sasa huyu mama ndo anasimulia kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa ni mtu wa maisha, anaona wanawake wanakuja na shida kama hizo. Sijui leo kama kina mama wanampata mtu kama huyo. Hujitizama wenyewe tu, japo siku 10 20 ya kwamba anajitizama bado maona yatoka yeye. Hata mwezi kama anajitizama bado ninayo. Hakuna hedhi ya mwezi mzima jamani. Wengine wanakuambia siku 15, si ndio? Ndio wakwambia aktharia. Haukuthibiti muda jamani ya kusema sijui akthari yake 15, si ndio? Ni maneno ya baadhi ya maulama wameandika hivyo kwenye vitabu, lakini hayana ushahidi wa hadithi wala wa aya kwamba mwisho ni muda fulani, sijui 15, sijui uchache siku moja tupo. Hadithi zilizokuja ni kuonyesha 6 7. Hapo 6 7 kweli imekuja hadithi, lakini sijui uchache siku moja, sijui wingi 15, hakuna ushahidi wa hadithi wala aya iliyoonyesha hiyo. Ni rai za wanawavuoni. Tunaelewana? Na ndio tulivyobeba, tunakwenda kwa nasema kanat nisa, walikuwa wanawake, yabathna ila Aisha, wakipeleka kwa mama Aisha bidaraja, kwa hivyo vyombo vyao, fiha, ndani ya vyombo vyao hivyo, alkursufa, kuna pamba humo, fihi, ndani ya pamba hiyo, sufra, kuna umanjano wa hiyo damu, kati ya damu manjano mle kwenye kipamba katia. Basi akifika anamuonyesha mama Aisha, fatakul, mama Aisha anamwambia la taajalanna, we yako ina manjano manjano, usifanye haraka, bado kaendelee kusubiri. La taajalanna, usifanye haraka, hata taraina alqussa, mbia we kakae mpaka uione qussa, pamba yako baidha, uione pamba yako ina rangi nyeupe. Manake hata ukitia huko pamba ukitoa unaona kuna maji meupe. Tunaelewana? Manake mtu anachukua ile pamba anatia kule kidogo kuonyesha ile damu ili nini, anatia kipamba chake kwenda kwa Maisha, anamwambia huyu yeye alikuwa kwenda wengine na damu yao manjano. Anamwambia mama Aisha, wewe usifanye haraka, kwa sababu kuonyesha kwamba manjano ni nini? Ni rangi ya haidhi. Anamwambia la tajalanna, usiharakishe kutaka kufanya ibada wewe, hata taraina alqussa, kakae mpaka uone pamba yako albaidha, umekitia huko inatoka nyeupe. Hadithi rawahu Malik, imepokea na Malik wa Muhammad bin Kursuf. Na ndio rawahu Malik wa Muhammad bin al-Hasani, sio Kursufi, na imepokelewa na Maliki na Muhammad bin al-Hasan. Wa allakahu al-Bukhari, hadithi ameitundika Imam Bukhari. Wa innama, akasema na hakika si vinginevyo, takunu sufratu, inakuwa ule umanjano, wal qudra, na ule mchanganyiko baina ya weupe na weusi, haidha, inakuwa ni hedhi, lakini fi ayami alhaidhi. Tuelewane vizuri, katika siku za nini? Za haidhi. Sio kwamba manjano tumesema ni damu ya haidhi, si ndio?
Lakini huo manjano na huo mchanganyiko wa damu kutoka si rangi nyeupe iliyochanganyika na weusi itakuwa haidhi ikiwa yatoka rangi hiyo kwenye kipindi cha nini? Cha haidhi. Kwamba mwanamke kawaida mwanzo wa mwezi aingia alikuwa yeye. Tupo? Mwezi ukianza tu yeye ndo anaanza kupata nini? Hedhi. Na alikuwa akipata hedhi kwa siku zake 7 kwa mfano. Sasa ikifika 7 katoharika, hatoki tena. Sasa hivi kapata maradhi yatoka siku 15, atoka 20 kwa mfano. Tuko pamoja? Lakini sasa yatoka ile ile manjano, lakini yatoka kwenye kipindi cha siku ya 15. Tunaelewana? Siku ya 10 na ngapi? 5 ndio yatoka ile manjano. Wakati yeye kawaida yake alikuwa ni siku ngapi? 7. Madhali yatoka si katika kipindi cha hedhi, hata itoke hiyo manjano, itoke nyeusi, itoke nini, hiyo haitahesabiwa nini? Hedhi. Madhali si katika muda wa nini? Wa hedhi. Wajua wenyewe muda wao, lakini si tunataka tujue zaidi, na tatizo tulilonalo ni hilo, si hatujui zaidi, na hiyo ni aibu. Sisi wanaume tunatakiwa tujue uingiaji wa wake zetu kwenye periodi zao. Shekhe, kama huendelezi hilo shekhe, kuna madhara mengi wayapata. Si ufuatilii, hujui. Hata ukitaka kwenda mjini basi akwambia sijamaliza mie, si ndio? Yeye mwenyewe hataki siku hiyo kwenda mjini, kwambia bado sijamaliza siku zangu. Na kwa unyambi aweza akatafuta hasho pia akaweka, ukaona dalili kwamba kuna na hasho kule, basi ukajua kweli. Lakini kwa kuwa we ni mfuatiliaji, wajua taratibu zake, sheikh kipitiza hata akikwambia sijesha, ambia mpisha hapa we, au sio? Lakini msicheke mkaona ndio hilo tu, kuna mengine mabaya zaidi kuliko hilo. Kuna watu huacha wake zao huko, si ndio? Anamuacha, akishamuacha pengine kwa makero tu, wamekerana sana, lakini akaona kwamba keshapitia hatua zote za kumuwaidhi, za kutafuta watu, kumsema naye, ye bado solution haijapatikana. Akaona ngojea sasa, labda huyu anaweza akaelewa kwa talaka. Maana talaka jamani ni katika onyo vunalo, na ndio maana Allah akaeka hukumu kwamba wakishaachana asitolewe, asitoke wapi? Ndani. Tena akaamrishwa naye ajipambe, kama alikuwa hajipambi ajipambe. Sasa onyo kwenu nyote wawili. Lakini wenyewe wakiachwa wasema ati anitia mia adabu, si wewe bona, yeye ajitia. Kukae kwa muda wa kufanyeje? Wa kurudi, kwa sababu ni nini? Ni onyo. Sasa mtu akaona kwamba hapana, ila hapa labda pengine hapa onyo ni muache, lakini ina maana lengo langu kwamba namfunza tu ili nipateje? Nimrudie. Tupo eh? Siku nyingine yeye alikuwa kufanya vitu kwa makusudi, hakutaki tena, kishapata handsome boy huko. Ulipomwacha alisema alhamdulillah. Si inafahamika? Wewe wajitia ngoja anamfundisha, si ndio? Yeye kashukuru. We hana haja na wewe tena. Na si mjamzito, au sio? Kwa hiyo eda nkurui ngapi? 3. Na we hujua ingia vipi? Sasa wewe unaweza ukapanga tu ukasema leo nafikiri hajamaliza, kesho amaliza, ngoja leo nirejee. Nikikwambia mie tokea wiki ya juzi nishamaliza 3 zangu. Kwa hiyo mimi sirejeleki tena. Wamwambia mbona hapa hamcheki hapo, mcheka kule tu. Kule kwenye safari mmecheka haraka haraka, hapa hakuna kucheka.
Mazito hapo.
Pazito eh? Wewe wajikaza kwamba kwa hesabu zako leo ndarejea leo, manake muda ushakuwa mwingi. Ukifika mwambia mke wangu manake aliyopita amepita, samahani, unamuita na baba yake pale na mama yake na kakake, mshuhudie mke wangu leo nimemrejea. Kwambia mie huko huko baba. Mie ndo akurejea. Mie nishamaliza eda tokea wiki iliyopita nyuma. Nishamaliza hedhi zangu 3. Na wewe hujua ingiapo, basi usi unarudi tu unalema. Lakini kama wajua je? Mwambia wewe usinitanie, mimi nishakurejea bwana. Kwa sababu wajua bado hajamaliza nini? Hajamaliza eda. Na mengi mengine yatokea kama haya. Kwamba pia tutakapokuwa twajua nyenendo zao, pia twawasaidia ile hukumu ya haidhi, kwa sababu wenzetu wanakuwa mara nyingi huchanganyikiwa.
Yeye mwenyewe ndio anaingia kwenye pila, kisa nyingine anachanganyika, hajui afanyeje. Wewe ndio utamsaidia kwamba wewe kwa hivi ilivyo leo, kwa sababu wewe si ilikuwa leo jana, wewe si siku yako ya mwisho. Leo hii itakuwa mke wangu, hii itakuwa si nini, leo koga ufanye ibada bwana. Utapata kumuhimiza. Lakini kwa kuwa hujui, ndio hiyo yeye kama ibada hazitaki uzuri atakwambia tu bado bado, kumbe kishamaliza, hafanyi ibada, haswali, hafungi. Naye wakubali tu, wajua yuko kwenye siku zake. Adhana na haja mnikumbushie ati. Tabii tutafute kituo tusimame sasa, maana ushakuwa na muda mwingi. Naam. Wa inma takunu safra, anasema kasi nyingineyo utakuwa huu umanjano, wal qudra, qudra anasema ni ule mchanganyiko baina ya weupe na weusi, itakuwa haidha, lakini fi ayami alhaidh, iwe inatoka kwenye siku za haidhi. Hata itoke rangi hiyo, lakini si katika zile siku za kawaida za hedhi yake, haitohesabu kuwa ni nini, ni hedhi. Wa fi ghairiha, lakini ikitoka kwenye siku zisizokuwa za haidhi, la tu'tabaru haidhan, haitazingatiwa kuwa ni hedhi tena. Kwa ushahidi. Ushahidi gani? Li hadithi Ummu Atiya radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Atiya Allah amridhie, qalat, amesema kunna, tulikuwa sisi wanawake wa zama zile, la nauddu sufra, hatuhesabu huu umanjano wa damu, wal qudra, na huu mchanganyiko wa weupe na weusi, baada tuhuri, baada ya kumalizika tohara yetu, shay'an, hatuhesabu chochote. Yani kama nilikuwa mimi siku zangu ni 7, ikifika 7 huko itoke itokavo, itoke sijui rangi nyeupe na nyeusi, sijui itoke manjano, itoke ipi, ikishakuwa baada tuhuri, yani baada ya siku ya tohara yangu kule itoke, si hatuhesabu kuwa hiyo ni nini, ni hedhi. Wanapiga ibada kama kawaida. Wao walikuwa ibada wazipenda. Sie kwetu wanasema atajitizama kwanza wiki nzima mbele. Sijui nafahamika? Yaani ye kawaida atoka ile safra ya manjano, si ndio? Lakini Yesu alikuwa akijua kwamba mie kawaida yangu nilikuwa kabla ya kupata ugonjwa nilikuwa napata siku 7. Tupo eh? Basi yeye ikifika siku ya 7 uko mbele siku ya 8 itoke itokavyo, manjano itoke mchanganyiko, wao hawahesabu kwa hiyo ni nini, ni damu tena. Wanafanya ibada, walikuwa hivyo wao. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wal Bukhari na Bukhari. Lakini yeye Imam Bukhari alipoitoa hadithi kama hii, lam yadhkuru ba'da tuhuri, yeye hakutaja lile neno baada tuhuri, baada ya kutuharika, neno hilo kwake kwenye hadithi yake halimo. Yeye imekuja tu kwamba sisi tulikuwa hatuhesabu huu mtiribuko, sijui umanjano, sijui weusi na weupe kuchanganyika, huu hatuhesabu kuwa sisi ni nini, ni hedhi. Madhali muda wa kutohabu, muda wake ushafanyeje, ushapitiliza. Inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondoka mudatuhu, muda wa haidhi. Ingawa huku nyuma tushajua sisi tumesomeshwa vitabu, twadua muda wa hedhi, sijui uchache ni siku moja, au wengine wakasema lahadha, wengine wakasema aghlabi yake ni 6 au 7, wengine wakasema wingi wake ni siku 60, si ndio? 15, astaghfirullah. Sawa? Nifasi ndo wakasema lahdha, nini uchache wake? Aghlabia wakasema 40 na wingi wake 60, si ndio? Haya yote bwana, ushahidi hayana. Na ukisema kwamba mwanzo uchache wa haidhi ni siku moja, wale usema siku moja Maana yake siku moja ni masaa 24. Tuko pamoja? Sasa ukisema kwamba muda wa haidhi ni siku moja uchache wake, si ndio? Kwa maana mtu kapata damu ya haidhi, hata iwe na sifa zote za haidhi, tupo, iwe na zile sifa zote za kwamba ile haidhi, lakini kapata kuanzia asubuhi mpaka jioni, tupo ikakatika, maanake hii si hedhi. Unajua hamunifahamu kwa sababu gani? Tuna tabia moja, tuiacheni hiyo tabia. Lakini tulivyolelewa katika kusoma kwetu, tumelelewa Kusomeshwa katika hali ya jamid, kuganda, unatizama hivi tu, hurudi ukaangalia na nyuma. Sasa leo ukiambiwa mambo mengine una kama mepya, wala si mepya. Ndio ndio sema bwana, kisheria maneno yoyote yale ya kisheria yanakuwa yanaonesha dalili hizo mbili. Kuna mafhumul muwafaka na mafhumul mukhalafa, au kuna mantuku na kuna ghairu mantuku, yani mafhumu kitamkwacho na kisichotamkwa, au kuna ufahamu wa yale maneno na kuna kinyume chake. Ukimwambia mtu ukinipa 200 nakupa simu yangu, kwa mfano, ukinipa 200 nakupa simu yangu, hichi ndiyo mafhumul muwafaka, ni kwamba ukitoa 200 wafanyeje? Wapewa. Maanake kinyume chake hukuja na 200 huipati. Nafahamika sijui? Sasa hii upande wa pili inakuwa si hatuji, lakini inakuwa ipo. Sasa mtu kaja na 150 halafu nikawa sikumpa, akaniambia sasa hukuniambia ati wewe umesema kama nikija na 200 wanipa, lakini hukuniambia kama sikuja na 200 sikupi. Nikishakwambia kwamba ukija na 100 nakupa, maana yake ndio nishakwambia ukipunguza hapo sikupi. Ndio ufahamu wake. Kwa hiyo ukisema kwamba uchache lahadha, uchache wake ni masaa 24, maana yake ni siku moja, si ndio? Ndio uchache wa hedhi. Maana yake ikitoka chini ya hapo si hedhi. Kwa maneno yako haya yanaonyesha hivyo. Sio kasema sijasema mie, unsema wewe. Wewe uliyesema kwamba uchache wa haidhi ni yaumun wa laila, ni usiku na mchana, kwa maana masaa 24 ndio uchache wa hedhi. Manake hedhi unasema kwamba haiwezi kutoka hedhi chini ya masaa hayo, ndio manake kama vile vita kule ukisema kwamba mwanzo ni miaka 9, manake mtu akipata hedhi kabla ya miaka 9 hiyo haihesabiwi kuwa ni nini? Ni hedhi. Kwa vile vile ukisema ni siku moja usiku na mchana, sasa mtu kapata hedhi masaa 20, hata iwe na viwango vyote vya hedhi, rangi ya hedhi, harufu ya hedhi, sifa zote, lakini masaa 20 hayakufika masaa 24. Kwa mujibu wa uelewa anaosema kwamba uchache ni siku moja, basi hii itakuwa si nini? Si hedhi. Manake huyu ana jukumu la hizi swala zote atakwenda kujibu hizi alizoziacha, kwa sababu hii si hedhi, alitakiwa aswali kawaida. Tuko pamoja eh? Lakini wale wanaosema uchache hakuna, hakuna uchache, kwa maana sijui uchache ni siku fulani. Kwa maana muda wote, hata kama lisa hilo limoja akitokwa na damu madhali ina sifa zile za hedhi, basi watapata hukumu ya hedhi. Twasimama hapa inshallah, lakini tuondoke vile vile kwamba tumesema jamani, hii kesi ya hedhi kidogo ni ngumu kidogo, maulama wametofautiana sana, wallahu a'lam. Kuna swali tuulize inshallah.
Iko shehe swali.
Naam,
Sasa nimemwacha mke, tumeambiwa kwamba ukishamwacha tumekaa mle ndani mpikie vitu vyote nimpe kila kitu.
ndio kila kitu kama vile alikuwa mke wako bado anapika na mnakula kawaida, tofauti ikifika usiku tu kulala, lakini tarakarejea sio ile ya nini, ikifika kulala kila mmoja kwake.
Hala. Sasa imefika siku hiyo.
Si unatiwa hasira na wewe uone kwamba kweli mzigo. Wajua ile eda lengo zake kuu mbili, ilatul hukmi Lengo la kwanza kujifunza, sawa eh? Kujifunza, mwaweza kweli kuachana nyie? Yupo eh? Au wajitia tu kwamba mimi na nini, mwaweza kweli? Ndio maana anaambua akae mule mule, tena yeye anaruhusika kupunguza nguo, sio kwamba ndo akae ndani na wewe na majuba na nini, wakati wewe ni talaka rejea uliomwacha. Tupo eh? Kaamrishwa ajipure kweli kweli, kama akijipura azidishe kipindi kile. Alikuwa hajipuri, ajipure, kukuonyesha kwamba wewe mimi ndo hunitaki kweli, au wewe wajitia pupani tu. Tupo eh? Alafu unapata na hasira kwamba ukachume bado kumlisha kama kawaida. Sasa una unalala na mzigo wewe, waulisha wewe, uko ndani, alafu malazi kila mmoja pake, shehe, anaona jamaa anapita tena anajibidua bidua, ama ikifika Kurui tatu zikimaliza hujamrejea, ah, kweli wewe hamtaki kweli. Ndio hapo na ruksa unaambiwa bora atoke, maana kweli humtaki. Lakini kinyume na hivyo, ah, we siku tatu tu unajikuta ushatinga kule chumbani kwake, kama kuna vyumba ndio umehama huku ushatinga kule, ha vipi? Ah, manake. Na kama si wewe yeye amara anatinga kwako, yategemea na kila mmoja na subra yake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo uamlisha kama kawaida shekhe. Tofauti yenu nini? Malazi.
Haya, baada ya hapo kwamba nimeshindwa uzalendo,
Ehe.
nikamwendea, je, nimemwingilia sasa, nishamrejea tayari?
Kuna kauli mbili. Kuna kauli mbili kwamba sawa watu wako kwenye eda. Tena ile eda iliyokuwa ya rejea eh? Sheikh asema tumetofautiana chumba, yeye kwake na mie chumba changu. Uzalendo umenishinda kwenye muda wa rejea, nikaingia kule, nikaenda mjini. Tumefahamiana eh? Akaenda kule, wakaenda wakafanya vipi? Wakaenda mjini, ndio keshamrejea. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi, wanasema kile kitendo wewe cha kwenda mjini ile pia ni rejea, inakuwa kesharejelewa. Kuna wengine wanasema a, itategemea ulikwenda mjini, kama ulikwenda mjini kwa nia ya kurejea itakuwa rejea. Bado hapo. Maana inawezekana ulikwenda mjini lakini si kwa nia ya kurejea, ndio hivyo uzalendo tu mkushinda, ukaenda kama vile mtu aliyokwenda kumbaka mtu. Sawa eh? Au ukaenda tu kama vile mtu alivyokwenda kuzini na nani? Na mtu kwamba uzalendo mshinda kaenda kufanya naye tu, si kwa nia ya kurejea. Nasema hiyo itakuwa si rejea, itakuwa ni zinaa, na kama kuna adabu ya zinaa wewe utahukumiwa zinaa. Lakini kama ulikwenda mjini kwa nia ya kwamba na kwenda mjini kwa nia ya kurejea, itakuwa rejea. Kauli mbili hizo. Tumefahamu eh? Wallahu a'lam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Hili suala la talaka hili la rejea, kurejea kukaa ndani ya nyumba mpaka pengine imemalizika. Kidogo msini ni sote nimecheka, lakini ni suala lilikuwa limedharauliwa sana, halifanyi kazi hata kidogo, yani amri ya Mungu. Na hata baba mtu mwenyewe kama mtoto wake kenda kule, naye vile vile anashika mkanda, pengine hata anasema anakuwa kule kule nyumbani. Makosa haya yanapatikana kwa mke tu peke yake au mpaka wale wazazi waliokuwa nao wenyewe mpaka wakaingia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi. Man ni katika adatul umumia. Yoyote yule ambaye atauona uovu anatakiwa auondoshe. Maanake kila ambaye anauona uovu ni jukumu lake kufanyeje? Kuuondosha. Na kama hajatumia juhudi yake kwa kutumia kwa mujibu wa uwezo wake kuondosha, wote wanaingia nini? Makosani. Sheikh Hamisi, hilo ni kweli. Yani jambo limedharauliwa vibaya sana, habari ya kukaa eda mwanamke ndani wao wenyewe, lakini hata na sie wanaume tupo, maana si wao peke yao, lakini hata wazazi kama ulivyosema. Akipatikana huyo mwanamme mathalan mwenye msimamo kwamba bwana kamuacha mkewe, lakini anamwambia mkeo, nimekuacha lakini una eda yangu, naomba ukae ndani hapa eda yako na nakuhudumia kama kawaida. Apatikane mwanamme huyo, tupo eh? Basi yawezekana mwanamke akakataa, sema si ushaniacha mie, huyo akaondoka. Tuko pamoja eh? Au pengine kinyume chake, yawezekana mwanamke aliyoachwa akawa na imani akajua kwamba nimeachika, lakini nahistahiki nikae.